Anayefufuka, anayebadilisha tabia. Kwanza, Ukristo sio dini. Tunaposema Ukristo, manake tuna tabia za Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Wewe kama unajivunia mimi ni Muislamu, mimi ni Mroma, hauendi mbinguni kwa sababu ya sifa hizo. Kwenye hii Biblia hakuna dhehebu limeandikwa humu kwenye Biblia. Kwenye Biblia humu hakuna sijui Assemblies, hakuna sijui Roman, hakuna sijui Anglikana. Hizi ni dini tumeletewa, lakini Yesu alituletea uzima, alituletea neno lake lililo hai. Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima milele. Unaweza ukawa kwenye dini bado mchawi. Unaweza ukawa na dini unapiga na baragashia kubwa, lakini una mashetani ya kutosha, unadanganya watu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Dini sio njia ya kumpeleka mtu uzimani. Kinachompeleka uzimani tabia. Njoo kijana wangu, mtumishi wa Mungu huyu. Huyu alikuwa kwenye dini moja matata sana. Ulikuwa unalewa, ulikuwa ulewi?
Nilikuwa nalewa sana.
Ulikuwa mzinzi, ulikuwa mzinzi?
Mademu wa kutosha nilikuwa.
Kwa hiyo kuwa kwenye dini sio sababu kuwa. Ndio maana ni wenda wazimu kusimama hapa eti unahubiria, eti unasifia dini yako. Yaani huo ni utaila uliopitiliza, ni uzwazwa. Ukisimama hapa kemea maovu. Ukisimama hapa kemea ushoga. Ukisimama hapa kemea umalaya. Kwa sababu leo ushoga na makanisani upo. Leo wako mashoga wengi. Vijana wengi wameharibiwa kinyume na maumbile. Na hutaki kuokoka, utaolewa tu. Sasa wanawake mwanze kuomboleza, sijui mtaolewa na nani? Maana vijana leo ni mashoga. Vijana wameharibiwa na madawa ya kulevya. Wengine wametelekeza na familia, maisha yamewapiga waeleweki. Msaada ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unanielewa piga makofi mazuri kwa Yesu. Nasema dini sio njia. Njia ya kweli ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anabadilisha tabia. Yesu anasamehe dhambi. Ukimpokea Yesu, anageuza maisha yako, anageuza tabia yako, unaanza kuwa na akili nzuri. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema ongeza makofi tena. Nipe motisha, nipe motisha. Nipe motisha, nipe motisha. Haleluya, haleluya. Ndio maana tumeandika pale tukasema dhambi inaua. Unaweza ukaniambia dhambi inauaje? Nimalizie hapa alafu nikuache. Dhambi inaua kama ifuatavyo. Mtu mmoja alipita pale kanisani akasema dhambi inaua, mbona mimi sijafa? Kazee kamoja kamia kama 60 hivi. Eti dhambi inaua, inaua, mbona mimi sijafa? Ngoja nikueleze. Kila mtu atakufa. Hata mimi hapa naweza nikafa. Lakini tunapozungumza dhambi inaua, unapokufa katika maisha ya dhambi, unisikilize, hauendi mbinguni. Lakini tunaposema dhambi inaua tunamaanisha nini? Kuna watu wanakufa umri sio wa kwao kwa sababu ya dhambi. Ngoja hapa nieleweshe. Kwa mfano, umetoka hapo umeenda kuzini na mke wa mtu, ukafumaniwa, ukapigwa, ukauliwa. Ni Mungu amepanga ufe? Na mnajidanganyaga eti oh, ni mpango wa Mungu tu, kifo ni kifo tu, kila mtu amepangiwa kifo chake. Hakuna. Acha uende wazimu. Yaani utoke hapa kwa radi umepiga maugoro, umepiga mabangi yako, unakimbiza ni pikipiki kama mwenda wazimu, ufike pale uparamie mtu ufe, alafu useme eti Mungu amepanga. Mungu amekupa akili, uwe na akili nzuri. Kwa hiyo kuna vifo vingine watu wanakufa sio kwa mpango wa Mungu, ila kwa sababu ameendekeza dhambi inawamaliza mapema. Kwa mfano, umetoka hapo umeenda kufanya umalaya ukapata virusi vya ukimwi, ukapandisha kenchi, utasema Mungu amepanga uugue ukimwi? Ndio tafasiri ya neno dhambi inaua. Kwa hiyo dhambi ina uwezo wa kuaisha maisha yako. Dhambi inaweza kuaisha maisha yako ukafa. Ndio maana hapo na miaka 26, lakini mtu akikuangalia ni miaka kama 40. Maana dhambi huwa inazeesha mtu. Sasa wewe upige mapombe makali, upige maugoro, uzini, Utakuwa mwanadamu. Usiku unaota unapaa, unarudi Juma. Si lazima usagike tu. Wewe mfano ukimwangalia kama huyu kijana ana miaka mingapi? Huyu si mtoto kabisa, lakini cheki. Ni mfano tu, huyu ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu huyu. Kwa hiyo dhambi inazeesha. Dhambi inafanyaje? Inazeeshaje? Sasa wewe upige yale madude yale, kwanza kulishusha tu chini mpaka ukunje sura. Unajikuta ka kijana kadogo, oya msela wangu, oya. Oya pastor vipi? Ninunulie soda basi. Kuna jamaa wangu mmoja leo hayupo leo. Oya pastor. Na mimi nawapaga tano, oya twende. Unamuuliza una mke? Oya pastor yupo. Na wanawake wana kazi. Tunapoteza nguvu.